Hii ni BACCT TV.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu wote, mitume, wachungaji, walimu, wainjilisti pamoja na manabii. Majina yangu naitwa Balozi Dr. Richard Godwin Magenge, mwenyekiti wa baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania Taifa. Ndugu wajumbe, ndugu wanachama, ndugu wadau mbalimbali wa baraza hili la Born Again Charismatic Council of Tanzania, nimekuja kwenu tena leo kutoa maelezo ama hotuba fupi baada ya kusikiliza hotuba ya kiongozi wetu mtendaji wa baraza letu Profesa Shem Bininge kama katibu mkuu wa baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania. Nikiwa kama kiongozi wa baraza hili, nimekuja kutoa maelezo zaidi ya kile ambacho katibu mkuu wetu amekitolea taarifa. Moja ya mambo ambayo natamani kuyatolea ufafanuzi zaidi ni kuhusu vyeo ama nafasi au majina tunayoyatumia katika baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania. Ndugu wanachama, baraza letu hili la BACCT ni baraza la kiroho. Na kama baraza letu ni baraza la kiroho, hivyo sisi kama kamati tendaji tumeona ya kwamba si vema baraza la kiroho linaloshughulika na mambo ya rohoni kutumia majina ama titles za kisiasa. Hivyo tukiwa kama baraza au tukiwa kama kamati tendaji ya baraza letu, tukaona ni vizuri kuondoa ili jina rais na kuweka jina mwenyekiti au kuchagua jina lingine lililo bora zaidi la kutumia kama nafasi ya vyeo ama cheo cha rais kwenye baraza letu la BACCT. Hivyo ndugu wanachama, kuanzia sasa aliyekuwa anatumia nafasi ya rais ama cheo cha rais kwenye baraza letu ataitwa mwenyekiti wa baraza la BACCT. Pia vile vile aliyekuwa anaitwa makamu wa kwanza wa rais au makamu wa rais ataitwa makamu mwenyekiti. Tumebadilisha pia hata vyeo vya mikoani. Zamani wasimamizi wa mikoa walikuwa wanaitwa wenye viti wa mikoa. Wale wasimamizi wa idara walikuwa wanaitwa wenye viti wa idara. Hivyo kama kamati tendaji tumeona ni vema kuanzia ngazi ya idara mpaka ngazi ya wilaya, hawa watu hawataitwa wenye viti ama hawataitwa mwenyekiti, bali ataitwa mkuu wa idara au mkuu wa baraza mkoa. Kwa hiyo aliyekuwa anaitwa mwenyekiti wa mkoa ataitwa mkuu wa baraza mkoa, ataitwa mkuu wa baraza wilaya. Na wale wasimamizi wa idara ataitwa mkuu wa idara na sio tena mwenyekiti wa idara, ili kukipisha cheo cha mwenyekiti kibakie kinatumika katika ngazi ya taifa peke yake. Sababu nyingine ya pili iliyofanya tubadilishe na jina rais ama cheo cha rais kwenda kwenye cheo cha mwenyekiti, ndugu zangu, baraza letu linafanya kazi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote walio wateule wa Rais mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Sisi kama baraza tumeona si vema kutumia cheo cha rais wa nchi, si vema kutumia cheo cha mama yetu kipenzi rais wa nchi yetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa heshima ya rais wetu na kwa heshima ya watendaji wa serikali wote ambao ni wateule wa mama yetu ama wateule wa rais wetu Samia Suluhu Hassan ambao tunatamani kufanya nao kazi katika baraza letu, wamekuwa wakisita kufanya kazi na baraza letu kwa sababu ya cheo cha rais wa nchi kikitumika ndani ya baraza. Naomba niwape mfano mmoja, ndugu wanachama. Kwa mfano, ikitokea tunafanya kazi na makamu wa rais wa nchi yetu baba yetu Dr. Philip Mpango, tukamwalika kwenye baraza letu, alafu MC akasema tunamuomba rais wa baraza amkaribishe makamu wa rais. Kiprotokali jambo hili halijakaa sawa. Hivyo kama watendaji ndani ya baraza tumeona kwa heshima ya cheo hiki cha rais tukiache kiendelee kutumika na rais wetu wa nchi bila kukichezea, kibakie na heshima yake, kibakie na nguvu yake na hadhi ambayo mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan yuko nayo kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika taifa letu. Hivyo kuanzia leo wanachama wote wa BACCT na wale wadau mbalimbali katika taifa letu la Tanzania, Hatutatumia tena cheo cha rais. Tumeona kibakie kuwa nafasi ya kisiasa, lakini pili, kwa heshima ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa upendo tulionao kwa mama yetu, lakini pia na kwa watendakazi wa Rais Samia Suluhu Hassan, tumeona tuachane na kutumia cheo cha rais ili tufungue mlango kwa viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi mbalimbali wa kisiasa pamoja na wateule wa Mheshimiwa Rais kuwa na amani kuja kwenye baraza letu sisi ambalo halitumii cheo cha rais. Lakini pia vile vile tumeangalia mfumo wa mabaraza mengine. Mabaraza mengine yote yanatumia nafasi ya mwenyekiti. Kwa nini sisi tutumie nafasi ya kisiasa wakati mabaraza mengine yana nafasi ya mwenyekiti? Hivyo tumeona tukiwa tunaendelea kutafuta jina zuri ama cheo kizuri cha kiroho cha kutumia kumwita kiongozi wetu wa ngazi ya juu kabisa katika baraza letu, kwa sasa tutamwita mwenyekiti wa baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania. Lakini pia vile vile ninatamani kuwa mnyenyekevu, ninatamani kuhojiwa, ninatamani kuulizwa na mtu yoyote yule swali lolote lile na niweze kujibu kama mwenyekiti, kwa sababu cheo cha rais ni cheo cha kimamlaka ambacho hakina kuhoji. Lakini mimi natamani kuwa mnyenyekevu, niweze kuhojiwa, niweze kuulizwa na kutoa maelezo yanayofaa katika ujenzi wa baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania. Hivyo ndugu zangu, jambo la pili ambalo ninatamani kulitolea ufafanuzi kwenu ni kuhusiana na ratiba ya vikao vyote vya taifa. Sisi kama kamati tendaji tumekaa kikao na tumekubaliana kwamba ratiba yetu ya vikao vyote kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na vikao vyote vya idara tumeviweka kiratiba. Kwa hiyo hakuna kikao chochote cha mkoa, cha wilaya ama cha kanda ama cha idara ambacho hakimo kwenye ratiba. Hivyo tuwaombe wenye viti wote, wakuu wote wa baraza mkoa, wakuu wa baraza wilaya, wakuu wa idara wote watakaa vikao vyote vya maeneo yao kiutendaji kulingana na ratiba itakavyokuwa imetolewa hivi karibuni. Kwa hiyo niwaombe watendaji wote wa baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania, tutakaa vikao kiutaratibu. Hatutakuwa na vikao holela, wala hakuna kiongozi wa wilaya, mkoa au idara atakayekaa kikao kwa matakwa au maamuzi yake mwenyewe. Vikao vyote vimeratibiwa katika ratiba ili tuwape nafasi pia wajumbe wetu, tuwape nafasi wanachama waweze pia kufanya mambo yao mengine ya huduma zao katika maeneo yao. Hivyo basi kila mwenyekiti, kila msimamizi wa wilaya, msimamizi wa mkoa, msimamizi wa idara atatakiwa kuhakikisha anapata ratiba na kuwapatia wanachama wake wote. Vivyo hivyo katika ratiba yetu hiyo itakuwa ni kitabu chenye kurasa 30. Katika ratiba yetu hiyo tumeweka dira. Tunayo dira ya baraza letu hii hapa. Hii ni dira ya baraza ambayo tumeiandaa kwa ajili ya baraza letu. Humu ndani ya hii dira kuna kila kitu ambacho mwanachama atakuwa anatamani kujua, kwa sababu kuna kuifahamu BACT, halafu humu ndani kuna maono ya BACT, humu ndani kuna wanachama, halafu kuna muundo wa baraza letu humu ndani, lakini pia vile vile kuna muundo wa uongozi, kuna shughuli zitakazofanywa na BACT, pia vile vile kuna faida za kuwa mwanachama wa BACT, na pia vile vile kuna mtazamo wa mbele wa kulijenga baraza letu umeainishwa hapa. Lakini pia vile vile kuna kazi za idara mbalimbali zimeainishwa humu ndani. Kuna kazi za wenye viti, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kila kitu kiko mahali hapa. Hivyo niwaombe ndugu zangu, wale wote ambao watafanikiwa kupata ratiba yetu, basi watakutana na dira ya baraza letu ndani ya ratiba hiyo. Hivyo viongozi wenu hatulali mchana, hatulali usiku, hatulali tukitamani kuona baraza letu linatengenezwa katika viwango vinavyostahili. Jambo la mwisho, naomba kuzungumza kwenu kuhusiana na wanachama sasa. Wanachama wa baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania wanauliza, tunajiunga namna gani? Tunajiunga vipi? Ada zitakuwaje? Lakini pia vile vile tunapataje nyaraka? Iko hivi. Naomba niwaambieni ndugu wanachama wote ambao wanatamani kujiunga katika baraza letu, sisi kama kamati tendaji tumeamua kufanya kitu kifuatacho.
Tumeamua kuwa na baraza liwe na wanachama 1500. Baraza liwe na wanachama 1500 nchi nzima. Tutafanyaje kuwa na wanachama 1500 nchi nzima? Tunatamani sasa kila mkoa tupate wanachama 50. Tanzania ina mikoa 31 sasa. Tunatamani katika hii mikoa yote ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuiorodhesha ama imeweza kuitaja, tunatamani kuwa na wanachama 50 katika kila mkoa. Tukiwa na wanachama 50 kila mkoa, tuna uwezo wa kuwa na wanachama 1500 katika nchi nzima. Hivyo hatuna haja, hatukusudii kuwa na wanachama wengi walio na fujo, wakorofi, wenye kupenda ugomvi, wenye kutafuta sababu za kuturudisha nyuma. Mimi kama kiongozi wa baraza sitakubali. Hivyo ni waombe wanachama wote ambao mnasikiliza clip hii, fahamuni ya kwamba tunazo nafasi hizo katika kila mkoa. Hii itakuwa ni phase 1. Tunatengeneza baraza hili kwa phase. Phase ya kwanza tunatamani kuwa na wanachama 50 tu kila mkoa ili tutimize wanachama 1500 kila mkoa. Na hawa wanachama ambao tunawahitaji ni lazima wawe wanachama walio na taasisi zao. Yaani uwe unasimamia kanisa. Baraza hili ni baraza la kila mtu, lakini si la wote. Kuna watu wengine wamekuwa wakijiunga kwenye baraza ambao si watumishi wa Mungu. Hakuna madhabahu yoyote wanayohudumu kama watumishi wa Mungu. Baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania katika uongozi wa sasa halitapokea mtu yoyote ambaye hana madhabahu, aidha anaabudu ama anaitumikia. Kutakuwa kuna wanachama wa aina tatu. Wanachama wa kwanza katika baraza letu watakuwa ni wanachama ambao ni bodi ya wadhamini. Hawa watakuwa ni wanachama waanzilishi. Wanachama waanzilishi, hii ni bodi ya wadhamini. Lakini pili, kutakuwa kuna wanachama washiriki. Wanachama washiriki hawa watakuwa ni wanazuoni wa kithiolojia, walimu wa neno la Mungu, mababa wa kiroho waliomtumikia Mungu kwa muda mrefu, wenye uzoefu na maadili. Hawa ndio watakao kuwa wanachama washiriki. Baraza letu sisi linahitaji kuwa na fellowship bora ya watumishi wa Mungu ambayo haijawahi kutokea katika taifa letu. Lengo sisi kama baraza ni kutunza maadili ya watumishi katika kazi tunayoifanya sisi ya kumtumikia Kristo. Hivyo basi, baraza letu litajikita zaidi kwenye maadili ya utumishi, fellowship ya watumishi, maombi, kunoana, lakini pia vile vile kupata elimu ya utumishi wa Mungu katika utumishi huu ambao tunauendea. Hatuhitaji kuwa na watumishi wa Mungu ambao wamekurupuka kumtumikia Mungu. Hapana, tunahitaji watumishi wa Mungu walio na maadili, walio na elimu ya kile ambacho wanakifanya. Hivyo basi, baraza letu sisi litajikita zaidi katika kutengeneza watumishi waliojawa na Roho wa Mungu. Vivyo hivyo tutakuwa tuna wanachama wa kujiunga. Sasa hawa wanachama washiriki, kwa nini tumesema ni mababa? Tumesema ni mababa, wanazuoni wa kithiolojia, walimu wa neno la Mungu, kwa sababu ndio tutakao kuwa tunawahitaji kwa ajili ya kuweza kutusaidia kutupa uadili, kutufundisha maadili ya utumishi, kutufundisha kuhusu huduma mbalimbali. Tunatamani tupate mwalimu atakayetufundisha juu ya huduma ya kiualimu. Tunatamani kupata nabii atakayetufundisha juu ya huduma ya kinabii. Tunatamani tupate mtume atakayetufundisha juu ya huduma ya kitume, maadili ya huduma ya kitume, namna ya kuenenda katika huduma hii. Hata kama tumejazwa Roho, hatujajazwa maadili, tumejazwa Roho. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufanya chochote anachojisikia, lakini ni lazima tufanye kile anachojisikia Roho Mtakatifu kimaadili. Tukikosa maadili, mwenendo wa huduma katika nchi yetu ya Tanzania utaendelea kuwa mbovu, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa haielewi hawa watumishi ni watumishi wa aina gani. Ndugu zangu, wanachama wa aina ya tatu watakuwa ni wanachama wa kujiunga. Hawa wanachama wa kujiunga itakuwa ni wanachama wale waliotajwa katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11, yaani mitume, manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti. Baraza hili ni baraza halali la mitume na manabii. Baraza hili ni baraza halali la wachungaji. Baraza hili ni baraza halali la walimu. Baraza hili ni baraza halali la wainjilisti. Kwa hiyo niwaombe wanachama, bakieni, vumilieni, endeleeni kulitazama baraza lenu la BACT linalojengwa kwa weredi na kwa uwezo mkubwa sana wa rohoni, ili liwe baraza bora linalowastahili mitume, linalowastahili manabii, linalowastahili walimu, wachungaji pamoja na wainjilisti. Hivyo basi tunagawa fomu 50 kila mkoa. Tunahitaji kuwa na wanachama waadilifu.
Tunahitaji kuwa na wanachama wenye uwezo wa kuleta mawazo ya kuijenga hii taasisi. Mimi kama mwenyekiti wenu ninatamani baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania liwe baraza bora Tanzania ambalo halijawahi kuwepo. Ndugu wanachama, ada zetu sisi tunatoa utaratibu wa kuzilipa kwenye akaunti yetu ile ile ya benki ya Azania. Benki yetu inarejea, akaunti yetu inarejea ya Azania, na tutaendelea kutumia akaunti yetu ya Azania ile ile kuweka michango yetu kuanzia mapema wiki linalokuja. Kabla ya tarehe 25 tutakuwa tumeshapata akaunti yetu na tutaanza kuweka fedha zetu kwenye akaunti yetu. Kuhusu nyaraka, wanachama wa BACT wanauliza, hili baraza kama lina meno kweli, kama ni baraza kweli, kwa nini hili baraza limeshindwa kufuatilia na kuchukua nyaraka kwa Nabii Joshua Alam Mwantiara? Ndugu zangu, baraza hili linaongozwa kisheria. Rais Nabii Joshua hajarudisha nyaraka za taasisi. Sisi kama baraza tumeiomba kamati tendaji pamoja na bodi ya wadhamini. Bodi ya wadhamini ifanye utaratibu wa kuhakikisha Nabii Joshua anakabidhi nyaraka zote, kwa sababu ni jukumu la bodi ya wadhamini kufuatilia nyaraka zote kwa rais aliyemaliza muda wake hapa. Ndugu wanachama, mnaotamani turejeshewe nyaraka, kwanza nyaraka zinarejea na mali yenu yoyote iliyopotea itarejea. Baada ya kuyasema haya, ndugu wanachama, naomba niwaombe sasa, kila mkoa, kila wilaya, niwaombe kila idara tuanze kujisajili kwa viongozi wetu wa mkoa. Sasa tunatengeneza uongozi wa mkoa wa Kagera, tunatengeneza uongozi wa mkoa wa Morogoro, tunatengeneza uongozi wa mkoa wa Pwani, tunatengeneza uongozi wa mkoa wa Iringa, tunatengeneza uongozi wa mkoa wa Mwanza, lakini tunakamilisha kutengeneza uongozi wa mkoa wa Arusha. Baada ya hapo tunahamia mikoa mingine. Jumamosi ya kesho kutwa tutakuwa tuna kikao cha kwanza cha baraza la BACT katika mkoa wetu wa Dodoma. Hivyo wanachama wote mkoa wa Dodoma tutakutana Jumamosi hii ili tuweze kukaa vikao vyetu. Kwenye grupu letu la mkoa wa Dodoma tumeanza kuzungumza tutakutana wapi, tutakutana lini, tutakutana ili tufanye nini. Eneo tutakalokutana ni Dodoma Hoteli kuanzia saa 4 kamili asubuhi, na waomba sana wanachama wote tuhudhurie kikao hicho ambacho kitakuwa ni kikao cha baraka sana katika baraza letu. Baada ya kuyasema haya, ninawashukuru sana ndugu wanachama. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Born Again Charismatic Council of Tanzania. Mungu bariki bodi ya wadhamini. Mungu bariki kamati tendaji. Lakini Mungu bariki viongozi wote wa baraza letu katika jina la Yesu Kristo.
Hii ni BACT TV.